Lazima tuutetee mwili wa Kristo.
Amina.
Lazima tulitetee kanisa.
Lazima. Yes.
Mwili wa Kristo unaunganishwa na huduma tano.
Amina.
Na waimbaji wote wanasimama katika huduma ya uinjilisti. Ukiumia mguu ambao uko kwenye mwili, mwili hauwezi kufurahi kwamba mguu umeumia, sio sehemu yangu.
Yes.
Kila kiungo ni sehemu ya mwili wa Kristo.
Ni kweli.
Unapougusa mwili wa Kristo mahali popote kwa mtumishi yoyote, lazima mtu ambaye ni kiungo cha mwili wa Kristo aumizwe na mambo unayoyafanya.
Yes. Amen. Amina, amina, amina.
Unaona kwenye mitandao sasa hivi vitu vinavyoendelea.
Oh yes.
Baada tu ya mauaji yale ambayo uliyaona, wameanza kuwatakiwa ni watumishi wa Mungu.
Amen. Oh yes.
Na mojawapo ni taarifa ambazo zinatembea kwenye mitandao, ambao unaona kuna binti mmoja anaitwa sijui Martha Mwaipaja, ameimba nyimbo nyingi ambazo zimefariji watu sana.
Amen. Yes. Yes.
Adui anatafuta jinsi ya kuipiga injili na kulipiga kanisa.
Amen.
Nguvu hiyo ameipata wapi?
Wapi?
Nguvu anaipata kwenye hizi damu zinazomwagika.
Yes.
Kumpiga mbeba maono, kumpiga mbeba kusudi, kumpiga mtu ambaye aliwahi kubeba mwili wa Kristo.
Yes. Amen. Ndio. Amina.
Alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kama malaika wake kwa njia ya uimbaji.
Oh yes. Amina. Oh yes.
Ujue hii vita kuna mahali shetani ameapply nguvu na kuna shabaha alionayo kupigana na kanisa, kupigana na nguvu ya kanisa.
Oh yes. Ni kweli kabisa kabisa kabisa.
Kitakachofuata utashangaa, mara mchungaji kafanya hivi, nabii kafanya hivi.
Ndio.
Ni kulipiga kanisa tu, kuliumbisha.
Ni kweli.
Mwisho wa mwaka
Yes. Yes.
maneno ambayo yanaongelewa ni mabaya,
Ni kweli kabisa. Yes.
kwa sababu mtu aliyehubiri injili leo wanaanza kumsingizia, sema amekuwa ni msagaji, na anaimba nyimbo za injili, na wanatoa na ushahidi na watu walionao mpaka familia.
Yes. Yes.
Ni kitu kigumu sana.
Yes.
Ninyi hamwezi kuelewa.
Amen.
Mtasikia tu ajali, mnafikiri kwamba hizo ajali na hayo mauaji kwamba yanaishia watu wanaenda kuzikwa.
Yes.
Ile damu inatumika kulipiga kanisa.
Damu Kabisa kabisa kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu kinacholilinda kanisa ni damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Hawawezi kuelewa kitu unachosema.
Amen.
Maandiko yanasema nao wakamshinda kwa damu ya nani? Ya mwanakondoo.
Amen.
Na kwa neno la nini? La ushuhuda.
Amina.
Damu ndiyo nguzo na silaha ya mwisho hatari ya kanisa.
Oh yes. Amen.
Ni damu ya Yesu Kristo.
Oh yes.
Wanapotaka kukuangamiza, ukitubu tu,
Oh yes. Ndio.
damu ya Yesu ikaingilia kati na kusafisha. Hawana uhalali tena wa kukuua.
Yesu asante.
Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti.
Amina.
Na dhambi ulizokuwa nazo Yesu alishakufa akazichukua.
Zote.
Na ile damu ndio inakulinda.
Oh yes.
Kuna watu hawaitiki hapa.
Amen.
Na mimi nasema kanisa halitaumizwa.
Yes.
Nasema kanisa Tanzania halitaumizwa.
Amina.
Natangaza kutokea katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Ndio.
Mambo yote ya ovyo yaliyopangwa kulipiga kanisa kupitia mitandao kuanzia sasa ninayasimamisha na kuyageuza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
yote ndio Tangazo, tangazo. Yesu asante.
Nasimama kama masihi wa Bwana toka katikati ya mji wa Dar es Salaam, kupitia madhabahu inayotembea.
Amina, amina. Ndio. Ndio.
Madhabahu hii itatembea kufuta uovu na uhuni wote na wote walio nyuma ya uovu watakuja kujisalimisha wenyewe.
wote, ndio Haleluya.